Huwezi kumuita mtu jina la mradi mkubwa wa serikali, mradi ambao mama ameupambania kwa gharama kubwa, wewe ukamwite mtu kama yule pale Mutale, amekwenda kumtia mizigo ambayo ni mikubwa mno.
Kwa mantiki hiyo
Ondoa imani katika timu yako ya Simba kwamba litachukua ubingwa. Ondoa imani kwamba timu yako ya Simba ni bora. Kaa hapo ujiulize, Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga, na viongozi wote bila kumsahau Ibrahim Samuel. Umeelewa? Mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wameitengeneza timu ya Dar es Salaam Young Africans kwa miaka mingapi?
minne
Minne. Timu inapikwa, timu imevunjwa ya kwanza, ikaja ya pili, ya pili ikavunjwa tena. Wanatengeneza mpaka kuwapata wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Shua Boy. Umeelewa?
na mlipita kwenye mengi.
Tumepitia mengi. Sasa wanatakiwa wajifunze. Wao umetengeneza timu tu juzi unataka ubingwa. Baki kwenye kutengeneza timu. Alafu kitu kingine, tajiri wetu sisi muda wote kwa Victown anaongea na wachezaji. Boka hey, ndenge nini papanza lina yo malamu ya bisu wa bisu anaongea nao. Umeona bwana? Kula hii. Nataka uende ukakimbie kama pikipiki. Umeelewa? Sasa wao bosi wao yuko wapi? Yuko wapi bosi wao kwanza unajua alipo? Mtu kama Ngoma hajui hata bosi yuko wapi. Sijui nani nani wale wachezaji hata wakina Okejepha wale wote hao hawajawahi kukutana na bosi wao, maskini ya Mungu.
Bosi anamwona Instagram.
Wanamuona Instagram tu bosi. Sisi muda wote tuko na JSM tunatamba naye, wachezaji wamefuturu juzi, hujaona? Sasa wao wanafuturu wapi? Kaa na wachezaji kama watoto wadogo wale, ndio maana unamuona Engineer Hersi. Mimi nikwambie, moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kwanza wana Yanga katika msimu huu wa ibada, msimu huu wa mwezi wa Ramadhani, msimu huu wa Kwaresima, tumfanyie dua Engineer Hersi. Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa njema, amuondolee madhira, amuondolee mabaraa ya watu na macho ya watu mabaya. Kwa nini nasema hivyo? Engineer Hersi jana alikuwa Cairo, si ndio? Lakini leo hii Engineer Hersi yuko jukwani anavuta uradi. Tap, anavuta uradi ile. Yaani hiyo sisi Waarabu tunasema man ahaba shay'in min dhikri. Ametoka Uarabuni anakuja hapa, alafu yuko jukwani. Umeelewa hapo? Wewe unamuonaje huyo mtu? Kama bosi wangu anaweza katoka kule akaja akafanya vikao na akaja hapa na akaingia uwanjani. Niko pale ni tena nini?
Bwana, mchezaji gani wa Coastal Union amekugusa zaidi?
Mchezaji wa Coastal Union kwangu mimi wapo wawili takriban. Kuna Miraji na Semfuko.
Semfuko, utasikia washabiki wa Yanga wanakuambia huyu atufaa huyo.
Semfuko ni kiungo moja kati ya viungo bora. Kuna Semfuko, kuna bwana mdogo mmoja mimi nampenda sana. Huyu alikuwa Yanga B yule. Ushamfahamu eh?
Gustavo.
Gustav Simon yule mtoto, yani tulikuwa tunamuita Chuji.
Zamani mlikuwa mnamuita Chuji nyinyi.
Yani yule mtoto, yani kuna vitu vidogo vidogo. Yani mimi nikitaka kumshauri Gustav Simon afanye mazoezi sana. Yani ni mtu ambaye namuona kama kidaktari daktari ya ucho fulani hivi. Mtoto ana pasi fulani ambazo zimenyoka. Yani ni mtoto ambaye Mungu amfanyie wepesi, afya njema, apambane sana, atakuja kuwa mali sana kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Yeah.
Bwana Ikanga Longo speed tumalize kiwango chake.
Bana alitaka kuondoka na goli huyu bwana. Nguzo zile za nani? Piga throwback moja hatari ile pale. Yaani leo mko mnaukuta mpira na nini makumbusho kule.
Mali ipo haipo?
Mali ipo, mali ipo, mali ipo.
Mtatamba naye sana.
Tutatamba naye na huyu atakuja kuwa hatari sana kwa mabeki.
Ikanga Longo.
Atakuja kupima, unamuona kama Shabalala pale. Shabalala ile umri ndefu ile pale. Yaani Shabalala pale alikuwa na yani bwana tarehe 8 viongozi wa Simba ongeleni sana. Wamecheza na nani brother?
TMA.
Sasa inashiriki ligi daraja la ngapi?
Daraja la kwanza.
Daraja la kwanza.
Champion.
Coast anacheza ligi gani?
Costa anacheza ligi kuu NBC.
Ligi kuu. Coast unakumbuka mara ya mwisho kwenye uwanja huu amewafanya nini Makolo? Hapa na Kawe, pin pin Kamara kalokota kunyavu. Unajua maana kulokota kunyavu?
Anaitwa nani?
Pin pin Kamara kalokota kunyavu. Unaelewa maana kulokota kunyavu? Yaani ukigeuka hivi unasikia nyavu.
Chuma Kimiani. Chuma Kimiani.
Hey.
Bwana Captain, tumeshuhudia dakika 90 hapa. Mimi nataka nianze na mchezaji aliyokukosha kweli kweli leo hii.
Maxi Mpia Nzengeli.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira huyu bwana huyu hatari, na moja kati ya maasili ya mafanikio ya Maxi ni kujitunza, kujihifadhi. Maxi huwezi kumkuta kumbi za starehe. Maxi huwezi kumkuta huku mara kule mara wapi. Ametulia baba watu, hana pressure, hana shaka. Akitoka pale kanisani akirudi nyumbani ametulia, labda utamkuta dukani. Ni sehemu ya kujifunza kwa watoto wengine. Unakuta wachezaji wa Simba wamezua na zurura zurura kwa sijui kitambaa cheusi huko.
Chama wafanya
Ndio maana unamuona jana, hujamuona Leon Ateba.
wanawinda.
Chibonge hujamuona jana, kawekewa mahali mguuni hiyo hapo maliza, akajifanya yeye beki sasa, amegeuka baka na yeye eti.
Wewe jana hujamuona Mutale?
Mutale. Nakwambia kuna vitu ambavyo wanatakiwa viheshimu kwenye hii nchi. Tuko na rasilimali ambazo Mheshimiwa Rais amezileta kwa gharama kubwa ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu ametuletea treni.
Inaitwa SGR. Inatakiwa iheshimike, iheshimiwe. SGR ukampachike mtu from nowhere, unampa tu jina SGR. Kweli? Unamuita mtu SGR.
SGR.
Unamuita mtu SGR.
Maanake
Yaani mradi wa serikali unampachika mtu kama yule pale Mutale. Yaani kweli ndio maana nakwambia mpaka anaondoka Mutale hapa hatakuwa na thamani mbele ya mashabiki wa Simba.
Unamuona hata msimu ujao akiendelea kuwa Simba kweli?
Hawezi kuendelea kwa sababu moja kati ya watu ambao wamedhoofisha kiwango chake Mutale ni pamoja na msemaji wa Simba Ahmed Ally. Huwezi kumuita mtu jina la mradi mkubwa wa serikali, mradi ambao mama ameupambania kwa gharama kubwa, wewe ukamwite mtu kama yule pale Mutale.
Kwa mantiki hiyo.
Amekwenda kumtia mizigo ambayo ni mikubwa mno.